Wandugu wapenzi, leo tariki 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 katika jiji la Baraka, kundi zote za wazalendo ambazo zinakaa au zinatumika kazi mutarafa la Fizi walikusanyika leo. Walikuwa na mkutano kwa kuchagua kamati ya kupokea mizigo au misaada kutoka katika nchi mbalimbali kwa kusapoti wazalendo wetu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kamati hiyo iliwakilishwa gisi munavyoona hapo na vyama au kundi zote za wazalendo, na furaha ni kwamba wao peke walijichagulia kamati yao na vile vile wakaweka namna gani wanaweza kuwa wakipokea mizigo au misaada yao. Na furaha ya pili ilikuwa kwa sababu wote walijiunga pamoja na kusema ya kwamba hata kama itakuja ni shindano moja, tutajua namna gani tutaigawa ili sote tupate kuwa tunafanya kazi ya kutetea udongo wetu wa tarafa la Fizi, wa Sud Kivu na Kongo mzima. Sababu ya hiyo, wapendwa, imetangazwa ya kwamba misaada yoyote itakaokuwa kinyume ya hii kamati ambayo imeundwa, hizo ni habari feki au ni kundi feki ambao watapeli wanahitaji kukula pesa nyuma ya wazalendo. Leo kisha mkutano huu walipokea chakula ya mara ya kwanza. Hiyo kamati yao ni chakula saki 146 za unga wa mahindi na saki 5 za mchele kutoka Amerika huko South Dakota, ambao wazalendo watoto wa Kongomani walitoa kwa ajili ya kusaidia wazalendo wetu. Mzigo ulifika na walipokea kundi 9, yaani kwetu Fizi kwa anakuwa kundi 9 au kenda za wazalendo, na wote walipokea mizigo yao. Kila kundi walipokea kadiri walivyoona saki 146. Kwa hiyo tunaomba wote wanaojitayarisha kutuma misaada kutoka mahali ulipo itufikie huko kwa wazalendo. Njia ni moja kwa hii kamati ambayo imeundwa ya kundi zote za wazalendo. Kinyume ya hapo, hawa ni feki, watapeli ambao wanahitaji watumie pesa mbaya, wakule gisi walizoea kula tangia awali. Na sababu ya hiyo twaomba kila mtu, namba zetu ziko hapo, unaweza kututumia mzigo wako na utafika na mbele utume ita na uhakikishe, na video itafata nyuma yako, yaani baada ya wao kupokea tunakutumia video ambayo itahakikisha mizigo yako imefika. Tunashukuru sana na tunasema tusaidie wazalendo wetu ambao wanajitoa kwa ajili ya nchi yetu. Iwe chakula, iwe mavazi, iwe chochote ambacho unaona kinastahili, karibuni, na tunasema tena karibuni.